Anahubiri. Na huyo mama alikuwa anasikia habari za Yesu. Bartimayo akipona, huyo mama alikuwa anasikia. Mary kahaba akiokoka, akipasua chupa ya mafuta ya karibu miezi 6 ama mwaka mmoja wa mshahara, akimpaka Yesu Kristo, huyo mama alisikia ushuhuda. Yesu akiponya watu, mama alikuwa anasikia. Jinsi ambavyo unapata habari hizi kwenye nyumba yako, kwenye redio yako, ukiwa sehemu za coast, na kwenye televisheni yako, kila mahali. And you look at me at the screen and you ask yourself, and who is this new one? Yule mama akauliza, and who is this new preacher around? Tumesikia habari ya Elia, na huyo mwingine ni nani? Na Yesu akiponya watu, mama alikuwa anasikia. Na mama, maandiko yanasema akazika mumewe, maana maandiko yanasema alikuwa mama ambaye ni mjane, akazika mumewe hapo hapo Naini, mji ambao imeangaliana na Lake Galilee. Lakini mama hakushtuka, maana kwao, ardhi ya kwao ilizidi kumeza watu. Aliona watu wakizikwa na yeye akaendelea na kuzika. Hakukuwa na mtu anayehubiri habari njema. Na pastors wao waliwaambia, mama, ukiwa mshirika, ukifiliwa, tutafanya mchango, tutachukua jeneza nzuri, kisha tutakuingiza kwa welfare, tutapeleka mtoto vile ambao tulipeleka bwanako, tutakufanyia a decent burial. Mother was deceived. The mama was deceived. Alidanganywa kwamba matanga nzuri ndio kitu kizuri kwenye dini yao ya Mafarisayo. Na mama akakataa Yesu Kristo. Mumewe akafariki, akazika. Watoto wengine wakafariki, wakazikwa. Mama akabaki na kijana wake mmoja. Akajifariji akasema, najua bishop wangu yuko, aliyezika mume wangu yuko, atafanya maombi yake. Bishop wangu ananitembelea kwa nyumba, yuko. Sitaenda kwenye mkutano wa Yesu Kristo. Nimesikia habari zake, anaponya watu. Huyo Yesu ni devil. Jinsi ambavyo kila mahali watu wakisikia habari za Yesu Kristo watu wanapona, wanasema ni shetani. Naomba Yesu aponye watu, ni kama anafagia uwanja huo. Haleluya! Mama akasema, and who is this new one? I don't know about him. Tulipokuwa wachanga katika Injili, tulikuwa tunatahadharishwa. Nakumbuka mamangu aliniambia, Ezekiel, unaenda mjini Mombasa, jihadhari na makanisa. Sijajua ni kwa nini watu waliookoka na watu wa Kristo wanatahadharisha watu wa Kristo wenzao dhidi ya makanisa, na hawasemi jihadhari na waganga, hawasemi jihadhari na wachawi. Mamangu aliniambia jihadhari na makanisa, yameinuka mengi, lakini mamangu hakuniambia jihadhari na waganga. Hakuniambia jihadhari na wachawi. Na huenda wewe pia uliambiwa jihadhari na makanisa, yameinuka mengi. Listen to me and listen carefully. Mama aliamini dini yake. Siku moja alipobaki na mtoto mmoja, mtoto akaugua na pasta akamtembelea, akafanya ibada ya wagonjwa, bado alizidi kuendelea na kuugua. Wakampeleka to the nearest hospital. Kijana akaugua zaidi, akapewa referral, akaenda kwa district hospital. Kijana akaugua zaidi, akapelekwa provincial teaching and referral whatever, akaugua zaidi, akapelekwa kwa national hospital, akaugua. Wakasema hapana, kanisa dini itachanga, wakiongozwa na pastor, Tutampeleka kwa private hospital and we are going to look for a private doctor who is specialized in this kind of disease. Baada ya kumpeleka hospitali nyingine, kijana aliugua. Mwishowe mama aliona mtoto wake akirusharusha mikono, akipanua macho na mdomo, akifunga, akitupa miguu. Kijana alikufa kwa kitanda karibu na mamake. Mama akasema, my last hope is gone. Na pastor akamwambia, mama, wewe ni mshirika, usiogope. Usimwamini yule ambaye anaitwa Masihi. Masihi atakuja. Hata kama kijana amekufa, mimi nitakufanyia ibada ya wafu. Wakaanza matanga na wakaandaa sufuria kule Mombasa tunaita marketi, na wakaanza kila kitu, na wakachanga chakula, na wakaandaa safari. Wanatoka kwenye mji wa Naini wanaenda mazishi. Sijajua kwamba pasta wako amekuwa kama pasta wangu jinsi alivyokuwa. Anakuambia, fear the church, don't fear witches. Get far away from the church, but stay close to sin and witches and witch doctors. A rotten church ambayo inakaribisha washirika ndani ya kanisa na tena inawatoa kwa Yesu Kristo. Kisha mama akaanza safari ya kwenda kuzika. But let me tell you something. From verse 1 chapter number 7, the book of Luke, inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa kwa kizungu centurion, yani mwanajeshi ambaye alikuwa Mroma, hakuwa Myahudi, alikuwa Mroma. Alisikia habari za Yesu na mfanyikazi wake alikuwa mgonjwa. Akasema, Yesu Kristo, nimesikia habari zako, njoo umponye mfanyikazi wangu. Lakini mama wa Naini aliyeokoka kama wewe unayenisikia, alikaa mbali na Yesu Kristo. Anasema huyo Yesu hatumjui na miujiza yake. Lakini I repeat, kwa siku hizi 5 Yesu atafanya miujiza kwa televisheni yako, utatoka huko utakuja hapa kwa lazima. A rotten generation, kizazi kilichooza. Nilimwambia mwingine, nataka uweke kipindi cha crusade on air. Akasema we can't hear miracles. We can't hear miracles. You can't hear what? Yesu atafanya miujiza na utaitazama kwenye channel hii hata kama unakataa. Listen to me, Kenya. Nimesafiri sio sana kidogo. Kila taifa lililomkataa Mungu lililipa kwa gharama. Tazama barabara yako Kenya. Kila siku barabara inakunywa damu ya watoto wako. Wanakufa kama inzi na ajali, na ni watu wachanga wadogo. Mungu yule mliokuwa mnamwabudu mlimwacha wapi? Mlimkataa? Unatengeneza sheria za barabara na bado watoto wetu wanakufa kama inzi kila siku. Na kukikosekana kwa barabara, haikosekani watoto ambao wamechomeka na moto. Sio watoto, sio watu wazima. Na wakikosekana kwa moto, wanaokotwa kwenye mto, wamekatwa katwa wakawekwa kwenye gunia, wengine wametupwa kwenye damu. Nobody is waking up in this country. Hakuna mtu anaamuka.
Mema, ukamkataa yule aliyekuinua. Angalia jinsi watoto wetu wanachomeka kwenye dormitory, watoto wadogo, kile kilichowachoma hakijulikani. Unasema okay, that is fire tragedy. Maybe it is because of electricity. Maybe it happened somehow. Na ile ambayo ilichomeka sijui wapi juzi, watoto karibu watatu wa mama mmoja wameungua wote. Watu walikuwa wapi? Inakuwaje watoto wengine wameokolewa, lakini watoto, hata mtoto wa form 2 amechomeka, ameisha, anakaa kama kuku ambaye alikuwa anachomeka sijui na moto aina gani inachoma. Maana hata mimi niko na watoto watatu. And nobody is waking up. Hakuna mtu anaamuka. Watu wakiamuka asubuhi, iwe ni televisheni, iwe ni redio, ni kuchambua wachungaji na kanisa. Kenya, tengeneza sheria umalize, lakini Mungu yuko. Unda sheria, maliza, pitisha, but Jesus is alive. Can't you see? Something is happening in your country. Can't you see? Can't you see? Can't you see? Kenya, nani alikuroga? Politically you are unstable. Watoto wako wanaisha na bunduki kwa barabara. Kenya, amuka. Wanaandamana bila chochote, bila kitu mkononi, lakini wanapigwa risasi wanakufa na hawamuki. Your young children are dying and you can't wake up. And you say that is politics, pastor. That was politics. Okay, that was politics. Angalia barabara, watu 12 wamekufa. Ukienda sijui Tharaka Nithi, wengine wamekufa sijui wangapi. Ukienda Salgaa, ulioweka barabara ukapasua katikati ili iwe safi, watu bado wanakufa. Nenda Naivasha, watu wanaokotwa kwenye mto. Nenda wapi? Nenda sijui Nyeri, watu wana Kenya. Ikiwa ni pombe, watoto wako na vijana wako wamelewa na pombe. Juzi mlikuwa mnatengeneza centers za kuokoa watoto watolewe kwenye pombe waende wakaokoke. Leo hiyo story imeisha. Na vijana wako hawaoi, watoto hawazaliwi, na wale wachache wanakufa. Wasipokufa na moto wanakufa kwa barabara, na wasipokufa na barabara hakuna mtu anaamuka. Ulitarajia mema, haujapata kitu. Kila siku tazama news ya Kenya, hakuna siku kuna news nzuri. Kama sio mtu kuchukua bunduki kuua wengine, unasikia mwingine amekatwa katwa na panga wameisha. Kama sio hiyo, moto imechoma watu. Kama sio hiyo, maji imeenda na watu. Kama sio hiyo, barabara. Kama sio hiyo, siasa imeenda na watu. And you don't wake up, my country. You can't wake up. Watoto wako wanaungua kama kuku kwa shule. Inauma, inaumiza moyo. Hiyo imesahaulika. Na watu wakiamuka kwa redio wanatukana Kristo kwa uchungu. Wachungaji wa miujiza ya uongo, tuone Kenya, Kenya. Ongea kuhusu kitu chochote, lakini funga kinywa chako dhidi ya Yesu Kristo. Je, Jifunze, waliokula wakashiba wakanona wakamdharau Kristo, waliumia, waliitisha wengine waje wasaidie. Yesu amekupenda miaka yote, nchi yangu. Yesu amekupenda miaka yote. Unayumba yumba ni kama unapotea, lakini Kristo anakupenda, anakukumbatia, mnarudi mnaishi salama. Jana natazama kwa news inaniuma. Mtu anatangaza anasema kuna club inapiga kelele yatakikana ifungwe pamoja na makanisa, na hakuna kanisa hapo ambao inapiga kelele, lakini hawezi kuongea kwa news juu ya club inayopiga kelele bila kuweka kanisa. Kanisa imekuwa kama football ya kucheza, na Yesu Kristo mnamtukana. Mchunge msije mkatafuta Yesu Kristo mataifa mengine. Haija kutosha, simuangalia vizuri. Mnatafuta wachungaji kutoka Nigeria, kutoka sijui kila mahali, mkiwaleta hapa. Hamujafikiria mlifanyaje nchi yenu? Mnawasifu wengine wakifanya miujiza, lakini kwenu mnatukana miujiza. Utaweza kutukana Yesu Kristo, lakini huwezi ukazuia nguvu za Yesu Kristo kufanya kazi. Be very careful what you are planning in your heart. Does it mean the devil has taken over? You forgot about the one who raised you. Angalia nchi yako vile inavyokaa. Ardhi inakunywa damu ya watu ni kama iko na kiu. Gari inatoka ng'ambo ile nyingine inapita na huku, inafika watu wanaofanya biashara. Hiyo inasahaulika kidogo tu, imeisha hiyo. Watu wanaokotwa kwenye damu wamechinjwa, hiyo inasahaulika kidogo tu. Hakuna mtu anasema and what is happening in our country. Watoto wanachomeka. Wewe nikuulize swali, nobody with all the knowledge that we have in science, hakuna mtu anajua ile moto iliyochoma watoto ilitoka wapi. Watu wa moto wanasema we don't know. Everybody else we don't know. Hakuna mtu anaamuka. How can a form 2 student achomeke na ndugu zake ndani ya nyumba na hakuna mtu anajua na hakuna mtu anasikia nduru, na form 2 student ashindwe na kufungua mlango? Something must have gone wrong spiritually. Na hakuna mtu anajiuliza hilo swali. Kwani nani aliwafungia na ndani? Nani aliwafungia na ndani? Hakuna mtu anajua. Mama amebaki bila watoto, kwisha. Hiyo chapter pia imefungwa hivyo. Gari inatoka Nairobi inaenda Mombasa, inafika every single day. Na watu wakiamuka ni kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo. Media people, I tell you this for free. If talking about Jesus and the church inasababisha mnakuwa na viewers wengi, mnaweza kutukana kanisa vile mnavyotaka, lakini Yesu Kristo atabakia Bwana wa mabwana, na miujiza na ishara itazidi kufanyika. Kristo ameraruliwa mavazi, amebaki uchi, na nchi ambayo Kristo aliipenda I want to wake your consciousness up. Angalia jinsi unavyolia nchi yangu. Angalia vile unavyolia. Siwezi nikaongea zaidi ya hapo, lakini tazama hiyo bendera na uangalie vile unavyolia nchi yangu. Politically you are crying, economically you are crying, security wise you are crying. You are crying and everywhere you are crying.